Mheshimiwa mgeni rasmi, Mhandisi Mshamu Ali Munde, mbunge na naibu waziri wa fedha, Mheshimiwa Joseph Mkude, Mheshimiwa mwenyekiti na bodi, wafanyakazi, wanafunzi, wageni na waalikwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe utambulisho mfupi na maelezo mafupi kuhusiana na chuo na graduation yetu. Naomba tu kwa kwanza kabisa nikutambulishe wewe mwenyewe Mheshimiwa Mhandisi Mshamu Ali Munde, Naibu Waziri wa Fedha. Naomba nimkaribishe na kumtambulisha kwenu Mheshimiwa Joseph Mkude, Mkuu wa Wilaya ya Arusha, ambaye vile vile ameleta salamu za mkuu wa mkoa. Naomba kwa pamoja, kwa heshima kabisa, niwasimamishe na kuwatambulisha baraza la uongozi wa Chuo cha Uhasibu Arusha. Naomba kwa kipekee nimtambulishe mwenyekiti sasa wa baraza. Nilimtambulisha na baraza lakini nadhani mmemwona. Naomba nimtambulishe Dr. Idinga, huyu ni makamu mkuu wa chuo taaluma, na ni Dr. Elikira Nko, makamu mkuu wa chuo utawala. Naomba nichukue nafasi hii kumtambulisha SSP Astrid Damazo kwa niaba ya mkuu wa shule ya polisi Moshi. Naomba nimtambulishe SSP Vincent Kazwege kwa niaba ya afisa mnadhimu utawala wa shule ya polisi Moshi. Naomba vile vile nimtambulishe SSP Mili Esbon, huyu ni mlezi wa wanafunzi wanaosoma kozi za IAA kwa wanaosomea shule ya polisi Moshi. Kwa niaba ya mkufunzi mkuu wa polisi Moshi, naomba nimtambulishe SP Chepengwa Mtamwa. Kwa kipekee naomba nimtambulishe Miss Najba Hassan, huyu ni mkurugenzi rasilimali watu wa utawala TRA. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipekee sana naomba niwasimamishe wafanyakazi na management ya Chuo cha Uhasibu Arusha. Naomba wote mliko naomba msimame. Mbaki mmesimama. Ndugu wanafunzi, kabla sijawatambulisha naomba tufanye zoezi moja. Kama hapa tuko kwenye hafla ya kula, basi wapishi wa iko chakula ndio hawa ambao nimewasimamisha. Sasa naomba tuwapashie makofi matano makubwa. Pasha, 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 pasha. 1, 2, 3, 4, 5. Asanteni sana, naomba mkae ndugu watumishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa hivi niwatambulishe wanafunzi ambao ndio wakuu wetu kwa siku ya leo. Naomba niwatambulishe wanafunzi wa faculty ya Uhasibu na Fedha, naomba msimame. Uhasibu na Fedha, Accountants and Finance. Aya, asanteni, tumeona mmependeza sana. Wanafunzi wa kitivo cha biashara, Business Management.
Business Management. Business Management. Wow.
Wanafunzi wa kitivo cha Humanities.
Humanity and Social Science Studies.
Wanafunzi wa Informatics.
Informatics. Wow.
Wanafunzi wa uongozi, ulinzi na usalama.
Peace and Security.
Peace and Security. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii vile vile kuwatambulisha, kutambua uwepo wa wazazi. Bila wao tusingekuwa na vijana walioko hapa wamependeza. Naomba nitambue uwepo wenu, tunawapenda sana na tunawakaribisha sana hapa tena. Naomba nitambue uwepo wa waandishi wa habari wote mlioko hapa, sijui mtajipigaje picha. Naomba nitambue mabenchi ya ufundi yote, naona ukumbi wetu, eneo letu limependeza sana, mabenchi ya ufundi wote huko mlipo, na wale ambao wanapambana kuzuia mvua isinyeshe, tunashukuru sana, tunatambua kazi yenu, mshikilie hapo hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli sijui nielezeje stress inaitwaje kwa Kiswahili. Hiyo hiyo. Kwenda mwaka wa masomo mpaka kumaliza salama. Tunaposimama kama hapa, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi bila baraka zake tusingeweza. Kwa niaba ya management ya chuo, wafanyakazi, jumuiya nzima ya Chuo cha Uhasibu Arusha, tunakushukuru sana mheshimiwa kwa wewe kukubali. Tunajua uko busy kweli kweli, leo asubuhi umeamkia kazini, lakini umeweza kusqueeze, umeweza kujumuika na sisi. Tunashukuru sana, tunathamini sana huko kujitoa kwako, na tumefarijika sana, tunajivunia uwepo wako katika mahafali haya. Leo ni siku muhimu sana na ya furaha kwetu sisi wana IAA, kwa kuwa tunashuhudia mafanikio tuliyopata katika utekelezaji wa moja kwa moja wa majukumu yetu sisi ambayo yametajwa katika sheria yetu iliyoanzisha chuo. Na sisi kama uongozi na wafanyakazi tunajivunia vijana wetu ambao tumewafundisha, tumekaa nao. Wako ambao wamekaa chuo huu mwaka wa 6, walianza cheti, diploma, degree, sasa leo wanamaliza degree zao katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tuna wahitimu 4821, wanaume 2810 na wanawake mtoto wa kike 2011, ambao muda mfupi tutakuomba watunuku stashahada, astashahada, stashahada na shahada katika fani mbalimbali. Kwa kipekee kabisa niwashukuru sana baraza letu la chuo. Nyie ndio mmekuwa nira yetu kutuongoza, kutusimamia, kutuelekeza kuhakikisha kwamba tunafikia hapa. Kwa ujumla tunashukuru sana kazi ambayo mmefanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana tumesherehekea mahafali ya 26 tukiwa na campus 5 ambazo ni Arusha, Babati, Dar es Salaam, Dodoma na Songea. Tarehe 15 Agosti mwaka huu tulipata ithibati kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Mafunzo Ufundi kwa maana NACTVET kwa usajili kamili wa kampasi yetu mpya ya mkoani Geita ambayo inaitwa Bukombe Campus, ambayo imeanza kupokea wanafunzi kuanzia mwaka huu wa masomo na hivyo kufanya jumla ya campus zetu kuwa 6. Na kwetu hii ni hatua muhimu sana katika maendeleo kwa kuwa itaongeza uwezo wa chuo kudahili wanafunzi na kutoa nafasi mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe kama naibu waziri katika Wizara ya Fedha, nadhani umeshuhudia na tunawapongeza jinsi ambavyo serikali imewekeza nguvu kubwa sana katika elimu ya msingi na sekondari. Maana yake hawa wakimaliza sasa wanakuja kwetu. Kwa hiyo kwa kuongeza campus inatoa nafasi kubwa kwa hawa wa Tanzania ambao wanatoka sekondari kuja huku. Chuo chetu cha Uhasibu Arusha kimeendelea kupiga hatua kubwa katika utekelezaji wa majukumu yake ya msingi ya kufundisha, kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu katika jamii. Na katika kipindi cha miaka karibuni tumeendelea kuimarisha miundombinu yetu katika kuhakikisha kwamba tunaongeza mazingira ya kujifunzia na kufundishia, kwa maana ya kuongeza majengo, kumbi za mikutano, majengo ya kufundishia, samani katika maeneo na maabara za TEHAMA. Aidha, chuo kimeendelea kupanua wigo wa programu zake za kitaaluma kuanzia ngazi za shahada, shahada na astashahada kwa ngazi za shahada ya kwanza hadi shahada ya uzamili, huku tukihakikisha viwango vya ubora tunazingatia miongozo ya kitaifa na ubora wa kimataifa. Katika mwaka huu wa masomo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kozi 81, kati ya hizo kozi 19 ni ngazi ya stashahada au cheti, kozi 20 ngazi ya stashahada na kozi 27 katika ngazi za shahada kwa maana ya degree, na kozi 15 Kwa ngazi ya uzamili kwa maana ya masters. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kutekeleza mipango inaendelea kufanya chuo chetu kuwa chuo bora cha elimu, utafiti na ubunifu nchini. Miongoni mwa maendeleo ya maeneo ambayo tunaiwekea sana kipaumbele, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni pamoja na kuimarisha ubora wa ufundishaji kwa kuzingatia mbinu shirikishi na za kidijitali, kukuza tafiti zinazotatua changamoto halisi za kijamii na kuongeza ushirikiano katika sekta ya umma na binafsi katika utekelezaji wa majukumu yetu, na kuboresha utawala bora, uwazi na maadili katika uendeshaji chuo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea kukua na tumeendelea kufanya mahusiano mbalimbali. Katika mwaka wa masomo wa 2024/25 tumeingia ushirikiano wa kitaaluma na chuo kikuu cha Scotland, hizi kati ya vyuo vikubwa sana Ulaya, kinaitwa Heriot-Watt, ambapo ushirikiano huu utasaidia katika kuendelesha programu za pamoja, kubadilishana uzoefu kwa wahadhiri na wanafunzi wetu, kufanya tafiti za pamoja na kuboresha mitaala yetu iendane na wigo na mategemeo ya kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kukabiliana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, chuo kimeanza utekelezaji mpango wa madarasa janja kwa maana ya smart classes ili kufikia kujenga smart campuses. Mpango huu unalenga kutumia TEHAMA kikamilifu katika ufundishaji, tathmini ya usimamizi wa shughuli za chuo na ufundishaji na ujifunzaji. Kupitia mpango huu, wanafunzi watajifunza kwa kutumia mifumo ya kisasa ya kidijitali na kujifunza kwa njia ya mtandao na kupata huduma mbalimbali kwa urahisi zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka uliopita wa masomo tuliwekeza milioni 900 na mwaka huu wa fedha tumetenga kiasi cha bilioni 4 za Tanzania katika kuendelea kuimarisha TEHAMA. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuendelea kuboresha na kuanzisha mitaala mipya ambayo inaendana na elimu ujuzi, competence based, kuendana na mahitaji ya soko ya ndani na katika kulenga kujenga uchumi wa kitaifa, pamoja na kuhuisha ile mitaala ambayo ipo, lakini tumeanza mitaala mipya katika maeneo yafuatayo. Mojawapo ni usimamizi wa mnyororo wa thamani katika kilimo, kwa maana Agriculture Value Chain Management, ngazi ya stashahada na stashahada. Wakala wa forodha na usafirishaji, kwa maana Clearing and Forwarding Management, ngazi ya astashahada na stashahada. Usalama wa mtandao cyber security, ngazi ya astashahada na stashahada, kwa maana diploma, tayari degree tulikuwa tumeshaanza kutoa. Uchumi wa rasilimali asili, natural resources economics, katika ngazi ya shahada. Fedha na uwekezaji, kwa maana finance and investment, ngazi ya shahada, tulikuwa tayari tunatoa kwa ngazi ya masters. Teknolojia ya mfumo wa kompyuta, computer next technologies, katika ngazi ya shahada. Sasa hivi tunatoa computer science, IT na cyber security. Mheshimiwa mgeni rasmi, mitaala hii inalenga kuwajengea wanafunzi ujuzi wa vitendo, ubunifu na matumizi ya teknolojia ili wahitimu wetu waweze kujiajiri na kujiajiriwa katika ngazi zote. Tumeendelea kuboresha ushirikiano wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashirikiana na Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza katika kufanya tafiti mbalimbali, katika kutoa mafunzo na kutoa ushauri wa kitaalamu. Lakini vile vile kwa kutambua umuhimu wa chuo chetu katika kutoa mafunzo ya kimaadili na uwajibikaji wa uongozi bora katika maendeleo ya taifa, mwezi Machi mwaka huu tuliingia ushirikiano na Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma katika kutoa mafunzo kwa taasisi na viongozi mbalimbali. Tumeendelea kuboresha ushirikiano wetu na sekta binafsi za umma na kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaanza kufahamiana na sekta wakiwa bado wako kazini, wakiwa bado wako shuleni, wanapomaliza wasiwe wageni wanapoenda kwenye soko la ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa malengo ya sera ya ajira nchini ni kupunguza ukosefu wa ajira. Kwa sisi tumejiandaa kwa kuandaa Business Startup Center kuhakikisha kwamba vijana wetu wakiwa hapa chuo vile vile wana uwezo wa kujianzishia biashara zao katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa tumeshafanikiwa kusajili makampuni 30 ambayo tayari yameshaanza kufanya biashara na mengineyo yameshaanza kulipa kodi. Kwa niaba ya management ya watumishi wa umma, napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru wote walioshirikiana nasi katika kufikia siku hii ya leo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipekee naomba nitambue makundi yafuatayo.
Kwa kipekee sana naomba niwapongeze sana na kuwashukuru sana baraza letu la uongozi likiongozwa na mwenyekiti wetu shupavu kabisa Dr. Mwamili Tuli kwa usimamizi wenu. Kwa kweli tunajivunia kuwa nanyi na tunashukuru sana. Wazazi na walezi, kazi mlioifanya leo nadhani mnaona matokeo yake. Tunawapongeza sana na tunaomba muendelee kabisa kusimamia vijana wetu, ndio tunawategemea kujenga taifa hili. Wadhamini wakiwemo waajiri wa serikali kupitia bodi ya mikopo elimu ya juu kwa gharamikia baadhi ya wanafunzi wetu kwa njia ya mikopo. Watumishi wote kwa ngazi mbalimbali. Jamani, naomba tu niwaambie watumishi wote, wachache mko hapa lakini wengine waendelea majukumu mengine. Naomba tu niwaambie kwamba ninawaona na kuthamini mchango wenu, na nathamini sana na natambua kazi ngumu ambayo mnaifanya, lakini mmeendelea kutupambania. Nawashukuru sana, nashukuru sana kutoka moyoni mwangu. Naomba muelewe kwamba mimi nawapenda sana na nawashukuru sana. Tumefanya kazi vizuri na naomba tuendelee kufanya kazi vizuri. Mchango wenu tunauona na unaonekana, naomba mtambue hilo.